Bwana apewe sifa. Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 13. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza Ibrahamu, kwa nini Sara amecheka na kujiuliza kama kweli itawezekana apate mtoto akiwa mzee? Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nataka kuambia kuhusu mambo kadha kwa kadha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa maana Sara akacheka wakati aliposikia atabarikiwa na mtoto. Bwana ahimidiwe. Akauliza, ili hali yeye ni mzee, kutakuwaje apate mtoto? Maana kulikuwa na roho uliokuwa unazunguka katika hiyo familia ya Ibrahamu. Bwana apewe sifa. Roho ya utasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maana wakati walipoingia katika ndoa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile njabu, Bwana apewe sifa. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Liliwanyima haki, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ya kupata mtoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa Sara anacheka. Haleluya. Amen. Akiwa mzee anauliza, inawezekanaje nipate mtoto? Bwana apewe sifa. Kwa maana kulikuwa na roho unaomumiliki Sara na unanyima Sara haki ya kupata mtoto. Amen. Ajabu ni kwamba Sara wakiwa na mume wake Ibrahamu walikuwa watu marafiki sana pamoja na Mungu, walikuwa na ushirika mkubwa sana na Mungu. Bwana ahimidiwe. Lakini ile iliyofuja yule roho wa kutokuwa na mtoto ni kwa maana walishika ugeni, wakashika malaika ugeni, na wakati walishika malaika ugeni wakatoa dhabihu, Bwana apewe sifa, ya kutoa mwanadama, wakamchinja kwa ajili ya watu kadha. Bwana apewe sifa. Na wale watu walipokula ile chakula wakamnenea atapata mtoto mwaka kama huo, mwezi kama huu. Bwana apewe sifa. Ndiposa unaona Sara anacheka. Nataka kusema nini siku ya leo? Kuna maroho inayomiliki familia, kuna maroho inayokuwa ni ya kiukoo, na kuna maroho wakati mwingine mtu anaitafuta inamumiliki, na kuna maroho mtu anaunganishwa nayo. Bwana apewe sifa. Hii familia ya Ibrahamu kulikuwa na roho ya utasa, sijui ilikuwa imetoka wapi. Bwana apewe sifa. Unataka kujua kulikuwa na roho ya utasa? Hebu kimbia kwenye Mwanzo 25 usome mstari wake wa 21. Usikii familia ya Ibrahamu kulikuwa na roho ya utasa uliokuwa unatoka katika ile familia. Bwana apewe sifa. Inasema nini? 21 inasema hivi: Rebeka alikuwa tasa. Kwa hiyo Isaka akamwomba Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akakubali ombi lake. Rebeka akapata mimba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Rebeka alikuwa mke wa Isaka na Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahamu. Bwana apewe sifa. Hii ni familia iko na roho ya utasa. Bwana apewe sifa. Wanapooa mke anaofika kwao hawezi kupata mimba. Bwana ahimidiwe. Haleluya. Lakini Isaka akasimama, akafuja ule roho, akaondoa yule roho uliokuwa umemiliki familia yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya utasa. Bwana ahimidiwe.
Amen.
Nataka kusema nini watu wa Bwana? Hakuna jambo zuri kama kuelewa na kufahamu ni roho ya aina ipi inayozunguka maisha yako. Hiyo roho ni ya ukoo, ni ya kifamilia, ni ya kujitafutia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ama ni ya kutumiwa, ama ni ya kuamurishiwa. Bwana apewe sifa. Kwa maana kuna maroho watu huunganishwa na kuna mengine watu wanaitoa katika ukoo. Bwana apewe sifa. Unakuta kuna watu wako na ile roho katika ile familia, kuna roho ya urefi. Haleluya. Unakuta ile generation inatembea katika ule mtindo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unakuta kuna familia ingine katika ile familia awale watu ama ile nchina hawapatagi wake ama hawaolewi. Bwana apewe sifa. Unakuta kuna familia. Haleluya. Ile familia kusema ukweli, hata wakipata mume ama wapate mke hawatakaa katika ndoa. Bwana apewe sifa. Amen. Na siku ya leo nataka ujiite mkutano na uangalie mambo mawili matatu.
Ujiulize kule ulipozaliwa, mzazi wako ana ndoa, ikali hali hana ndoa, maisha yako iko katika hatari. Bwana asifiwe. Kupata ndoa na kumiliki ndoa ni baraka. Kule kwenyu watoto wenyu wanapata, wanaolewa ama wanaoa. Maana hii ni maroho hupelekana na jamii, hukaa katika familia, na wakati mwingine hukuwa maroho ya kiukoo. Na ndipo nimekuambia siku ya leo, kuna familia kule hali ya kulewa ni kawaida. Kuna familia hali ya ukahaba kule ni kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Wajua naweza kuambia kuna familia hali ya ukahaba ni kawaida, uone ni kama mchezo. Bwana asifiwe. Yule msichana hata akiolewa, aolewe na mume, lazima ataenda kutangatanga nje ya ndoa, na sio kupenda kwake, maana ako na ule roho wa ukahaba ndani ya roho yake. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 7. Tusome mstari wa 11, alafu tusome mstari mwingine nitakwambia usikie maneno ya Mungu. Hebu nisome mstari wa 10. Punde kijana akakutana na huyo mwanamke amevalia kama maraya, ana mipango yake. Twende mstari wa 18. Akamwambiaje? Njoo tulale pamoja mpaka asubuhi, njoo tujifurahishe kwa mahaba. Mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Haleluya! Huyu ni mwanamke ako na roho ya ukahaba ndani yake, na hii roho inamnyima haki ya kuridhika na mume wake. Si maandiko imesikia imesema wakati huo ndio mume ametoka, na wakati huo naye pia ameondoka, ako barabarani akitafuta wanaume, na anawaambia njooni. Wanamuuliza, si wewe umeolewa? Hapana, mume wangu hayuko, njoo. Maana yule mtu ako na roho ya ukahaba ndani yake, na asipotenganishwa na yule roho, yeye hata yule mtoto atazaa atakuwa na yule roho, na yule pia atazaa yule mtoto atakuwa pia na yule roho, mpaka wakati watakapokuta mtu awatenganishe na ule ufalme, awatenganishe na yule roho. Wakati mwingine unakuta kuna familia, ile familia hakukosi mwizi, maana katika ile kisasi kuna roho wa wizi unaokalia ile familia, na lazima katika ile familia kuwe na mtu aliyeuawa kwa sababu ya wizi. Na mtu mwenye busara lazima anaangalia ile familia aliyezaliwa, ile familia anaolelewa. Anapoangalia ile familia anapata ufahamu wa mambo yaliyomo katika ile familia. Siku ya leo nataka tuwe na ombi la kuharibu misingi ya kijamii, ya kifamilia, ya kiukoo, na hata iliyotumwa na ingine ikajituma na ingine ya kutafutwa na ingine iliyokutafuta. Leo nataka tuwe na ombi ya kuharibu ile misingi na ile maroho. Siku ya leo nataka tu tuwe mbele za Bwana na tuwe na huduma ya kuharibu ile misingi. Na ndipo naambiaga watu ni vyema wakati mwingine mtu kujitolea kuingia katika nyumba la Bwana. Ni vyema wakati mwingine mtu kung'ang'ana na kujipeana. Leo nimekuambia, ukiona kijana na mzazi wake hakuolewa, uolewe na yule kijana, hiyo ndoa Mungu asipoingilia kusimama inakuwa ngumu. Ukipata msichana na mzazi wake hajaolewa, ile ndoa kusimama inakuwa ni baraka. Maana ile roho iliyonyima mama yake haki ya kumiliki ndoa itasabulia hata mtoto. Yaani itanyima hata mtoto haki ya kumiliki ndoa. Na siku ya leo una hata ukitembea kuna familia nyingine zimekamatwa na ufukara na umasikini. Unakuta familia mpaka wa leo Wamekuliwa na ile tunaitaka cha ndutu. Mpaka wa leo ndutu imekatalia kwao, maana ni roho ya ufukara, umasikini imekatalia katika ile familia, na ile familia kusiposimama mtu aifanyie maombi, aitenganishe na ule roho wa ufukara, umasikini, wale watu wanakaa katika ule msingi ama katika ile maroho. Unakuta kuna familia nyingine kule kuna msungukano wa magonjwa. Nakuta susu wao alizungushwa na magonjwa, anti akazunguka katika ule ugonjwa, andiko akazungushwa katika ule ugonjwa, watoto pia wana hata waleo wanasumbuliwa na ule ugonjwa na yale magonjwa. Bali inahitaji nini? Kuwe na maombi inayotenganisha ile familia na yule roho. Na ndiposa siku ya leo furahia Bwana sana, maana siku ya leo tunafanya jambo moja la kubomoa misingi ama maroho ya misingi na maroho ya misimu iliyokamata watu, iliyoshambulia maisha ya watu na iliyokatalia katika mawazo na katika nafsi za watu wa Mungu. Sio ni mwanamke, sio mwanamke ameolewa na si mume ametoka kwa nyumba saa hiyo, na si saa hii anasema anataka kijana wa kulala naye ule usiku. Si ule usiku alikuwa na mume wake, lakini kwa maana sio kupenda kwake, yule roho unamsukuma na unamnyima haki ya kukaa akiwa hana mume, kwa maana roho ya ukahaba inamsukuma, hata hataki kulipwa. Hata wakati mwingine anagharimika, anatoa malipo ili kuwe na mume katika hiyo nyumba, kwa maana kuna roho inayomsumbua na kuna mamlaka inayomzunguka na inayomzingira. Na ndiposa siku ya leo nikakwambia, fikiria sana, anza kutafakari kutoka sasa misingi ya kwenyu uliosaliwa katika hali uliposaliwa. Maana usipokuwa unakuta wakati mwingine unakuta mama aliingia katika ndoa, ndoa ikasambaratika. Kutoka hapo hata watoto wake hawana ndoa, wanajaribu ndoa inakuwa bara. Maana ile roho iliyofukuza mama yake katika ndoa, hata watoto inawanyima haki ya kukaa katika ndoa. Na ndiposa mimi naambiaga watu ni vizuri kuwa katika nyumba la Bwana, ili samu kama hii inayopatikana, yule mtu anafanyiwa deliverance, anatenganishwa na ile maroho yanayomzuia kumiliki ndoa, yanayomzuia kumiliki mambo makubwa, yanayomzuia kumiliki magari, yanayomzuia kumiliki mashamba, yanayomzuia kumiliki ufalme wa Mungu. Maana nilimwambia hata utakuta mtu ameokoka na bado anatumia kilewa. Maana kuokoka hakufanyiwa huduma ya kumtenganisha na maroho ya kulewa. Na siku ya leo nataka tuwe na jambo katika mbele za Bwana za kubomoa misingi na misimu ya kijamii na kifamilia na kiukoo. Haleluya. Ndiposa nimemwambia mengine mtu anajitafutia, mengine mtu anakuta tayari ni msingi uliowekwa na mababu. Leo kuna familia kuambia waachane na ilizi ni bara. Wao wameamini ilizi na wao wanategemea ilizi na nguvu zao hutoka katika ilizi, na sio kupenda kwao, maana waliowatangulia waliwapandia ule msingi wa kutumainia ilizi, na inakuwa ni vita kubwa kati ya wale watu kuondoka kwenye ilizi, ijapokuwa wakutane na sisi tuwatenganishe na ile misimu ya kiukoo na kijamii. Nimemwambia kuhusu mtu anaitwa Ibrahimu. Unajua Ibrahimu alipokuwa kijana akiwa na mke wake Sarai, wakaenda nchi moja, akasema huyu ni dada yangu. Na miaka ikasonga na ikaenda, akamzaa Isaka. Isaka pia alikuwa katika ule mji, akaoa, na wakati huo mama yake alikuwa amekufa. Alipomuoa bibi yake, pia naye akarudia maneno, Na baba yake akaulizwa na watu wa ule mji, huyu ni nani? Naye akarudia ile maneno, huyu ni dada yetu. Bwana, ile roho inaandama ile familia. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 20, alafu usome kwenye kitabu cha Mwanzo 26, utasikia ile maneno Ibrahimu alipotamka ndiyo maneno Isaka alipotamka, huyu ni dada. Haleluya. Kuliko kusema huyu ni mke wangu, akasema huyu ni dada yangu. Hata baba yake naye kuliko kusema huyu ni mke wangu, alisema huyu ni dada yangu. Bwana asifiwe. Amen. Lakini wakati Abimeleki alipoangalia akiwa kwa dirisha mahali, akaona mchezo unaochezwa na Isaka na mkewe Rebeka, akasema hapana, huyu sio dada na huyu sio dada na ndugu, huyu ni mume na mke. Akamuita akamuuliza, kwa nini ulinidanganya? Huyu ni dada yako. Haleluya. Maana ile roho iliyokuwa ndani ya baba yake Ibrahimu ilimuingia hata ya Isaka. Haleluya. Bwana ahimidiwe. Na ikafanya kazi katika maisha yake. Leo kunao roho unaokutabiza, na huo roho sio wewe umetangulia kupatia nafasi ufanye kazi. Waliokutangulia ndio waliupatia nafasi ufanye kazi ndani ya maroho yao. Na mpaka wa leo unakuta yule roho unaendelea kumsukuma. Nataka kusema nini? Leo ni siku ya kuambia Bwana, tumepinga na tumekataa maroho ya mizimu. Ikiwa ni ndoa, ndoa sitasimama, hata ikawa sawasasi ilisambaratika. Ikiwa ni biashara itasimama, hata ikawa ya waliotangulia ilisambaratika.
Amen.
Ikiwa ni urithi, tutarithi, hata ikiwa ya waliotangulia ilisambaratika.
Msambaratika.
Ya, nataka kusema nawe, kile hakikupatikana kwa waliokutangulia leo utakipata, maana tutakipanda. Haleluya. Amen.
Amen.
Kile hawakukiona waliokutangulia, ewe utakiona, maana tutakipanda. Nashukuru Mungu siku ya leo, kwa maana kuna jambo Roho wa Bwana anaonena nasi. Haleluya. Ati ile roho ya mizimu tutaibomoa siku ya leo, hatutaipea nafasi katika maisha yetu siku ya leo. Na ndiposa mimi nimekuambia hakuna jambo la dhamana kuwa katika nyumba la Bwana, maana hujui siku hiyo Mungu ataamurisha nini, Mungu atatupatia mwelekeo upi, Mungu atatuambia nini. Haleluya. Unaona, ina maana ya kwamba Ibrahimu angetoa dhabihu kitambo, mke wake Sarai angepata mimba kitambo. Maana wakati Isaka alipofahamu ile jambo, akaenda mbele za Mungu akatoa dhabihu. Bwana asifiwe. Na alipotoa dhabihu, kutoka hapo Rebeka akapata mimba. Kwanza alipata mimba ya mapasha. Haleluya. Maana amegundua tayari hapa kuna roho unaozunguka familia yao, roho ya utasa. Haleluya.
Amen.
Amen. Na ndiposa ninaomwambia siku ya leo, kila mmoja wenyu anza kuchunguza. Bwana asifiwe. Ni ufalme wa aina ipi uliomiliki ile familia yenyu? Haleluya. Maana siku ya leo ni siku ya Mungu kung'oa ule ufalme. Siku ya leo ni siku ya Mungu kuondoa ule roho, ili watu wa Bwana wapate kutembea na watembee na baraka zao.
Amen.
Simbarikiwe sana.
Amen.
Mungu wetu muonekanie na mpende sana.
Amen. Amen.
Kwa.